Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram anazidi kuibuka na mapya kila muda kila dakika. Rita anazidi kuibuka na mapya kila muda kila dakika. Jinsi ambavyo Team Zuchu wanamshambulia, jinsi ambavyo Team Zuchu wanamtusi, yeye Rita ndo anazidi kuwakera zaidi na zaidi. Kuwakera zaidi na zaidi. Rita anakwambia yuko vacation, anakula maisha. Sasa watu wanasema kwamba Rita kama kweli hana pesa ya kodi anaweza akaenda vacation. Hawa ni timu Rita, wanakuwa wanajiuliza, wanakuwa wanawauliza timu Zuchu kwamba wanasema eti Rita hana pesa ya kodi, hana pesa ya kodi alafu mtu yuko vacation. Hapa ameandika kwamba still on vacation Kilimanjaro luxury camp. Anasema nice place to visit. Huyo ni Rita anasema still on vacation Kilimanjaro luxury camp, nice place to visit. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema mtoto kazaliwa Jumapili huyo. Mungu katulia akatoa kitu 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 kweli. Huyu akaja akasema kwamba hizo vacation watu wanafanya sana. Rita sijui ni mshamba wewe. Anyway, Rita kwamba Rita asikuzururishe, hakikisha bank account pia inasoma inatema, usafiri mzuri na hadhi kwamba wahadhi na akununulie kiwanja, uwe na kwako, usitumie vibaya muda, starehe nzuri kila siku zinazinduliwa. Anasema tu postia achievement, sio kwamba tupostie achievement, sio edited pictures. So hao ni mashabiki wanasema kwamba mwanaume ambaye Rita yuko naye asimzururishe tu kwenye mahoteli huko, ahakikishe pia kwenye bank account anaweka mzigo, anamnunulia usafiri mzuri, lakini pia amnunulia na kiwanja kwa sababu viwanja vya starehe kila siku vinazinduliwa. Yakasa kwamba maisha ni yake, wewe nani mpaka umpangie? Alafu kama watu wanaenda sana vacation na wanaposti, yeye kuposti ikaonekana mshamba wapi? Anasema kwamba ila watu bwana, mnataka hadi akaunti ya benki mpostiwe, mtakosa cha kusema bado. Yakaja akasema kwamba posti na wewe ya kwako. Akasema kwamba punguza ushauri katika maisha ya watu, wewe yako yanakushinda, unakuja hapa kumshauri Rita, huna aibu wala adabu. Kama humpendi jipunguzie majukumu kuja hapa kumuona. So hawa ni timu Rita hawa. Kama nilivyokuambia kuwa Rita sivyo bwana na watu, Rita sivyo na mashabiki, Rita sivyo ana timu ya kumsemea. Huyu akaja akasema pia kwamba kama Mama Manunu tu watangu awamu ya Mzee Mwinyi hana achievement. Yani kumkondesha Rita na stress za kununua kiwanja Bunju. Anasema go Rita go. So huyu hapa anasema tu kwamba kama Mama Manunu tu watangu awamu ya Mzee Mwinyi hana achievement yoyote mpaka leo hii. Unataka kuanza kumkondesha Rita kwa kununua eti viwanja. Yakasema kwamba punguza ushauri kwenye maisha ya watu. Yakasema kwamba ila wewe unateseka sana, sijui ukiwa wapi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mtu asiposti, we vipi? Kila kitu ushamba, we vipi? Yakasema pia kwamba hata Zuchu aliyeolewa bajaji ndo bajaji hajanunuliwa. Anasema na hata kwa edit, anasema makeup wala wigi la milioni sijui milioni 10 hamfiki. Huyu bado ni mbichi, kijuso bado miaka michache. Anasema kuwa hawezi kulingana na hawa miaka 40 ndo anatakiwa wafanye ma achievement. Yakataka sasa pia kwamba tuseme tu tumekoma Rita, tumekoma kwa niaba ya Kinyago Zoo na Kitufe. Yakasema kwamba naomba kazi ya kukusindikiza kila unapokwenda mai wangu Rita. Yakasema pia kwamba Mondi hana kosa lolote jamani, kutuma watu kumwombea msamaha, yupo sahihi kabisa. Kunyimwa kodi mbona ni jambo la kawaida. Yakasema kwamba nimejaribu kuvaa viatu vya Nasibu nimejikuta Nawaza ni mtume Santos aniombee msamaha. Yakasema kwamba mimi ningemtuma hata bibi yangu unisamee. Yakasema kwamba kila siku posti mpaka tukome Rita. Yakasema kwamba mtoto skincare imekukubali kweli kweli. Yakasema kwamba karembo kenyewe. Wanaosema hutaolewa wengi wanawake, wanaume tumepanga kuwashangaza. Yakasema kwamba jeshi la mtu mmoja unaumiza kundi la maanko na mabosi. Yakasema kwamba kila nikikuona nakumbuka maneno ya Shemtosi. Yakasema kwamba umemuelewa lakini Anko T. Yakasema pia kwamba ona kakicha kake, kwamba ona kakichwa kake kabaya, sijui kwa nini Diamond Platnumz alikufuata wewe. Anasema kwamba au ndo ile Zuchu alisema we chezeo akimaliza kwendra. Huyu anasema kwamba wakubali wakatae, kuna watu wanakupenda wengine hawakupendi. Mimi nakupenda sana, alafu yule Bizu hawezi kulingana na wewe ever never. Yakasema kwamba samani dada una mtu. Yakasema kwamba vacation isikuponze ukarudi na mimba isiyokuwa na baba kama mwanzo. Huyu akaja akasema kuwa kidemu kimenyoka kikali hiki. Nasema kwamba alafu natural. Huyu akasema kwamba vacation safi ila kujilipia kodi sasa. Rita anasema kwamba ila kwa nini jamani hainihusu. Mwingine akasema kwamba sema hii mbinu ya kutuma ndugu nishaongeza kwenye silaha zangu. Hilo anasema kwamba hilo paja tu ni sawa na mwili mzima wa Amanda. Akasema pia kwamba hongera kwamba hanaga location akipata pata viofa kama hivi ndio anapata picha. Anasema huwezi shindana na Zuchu wewe. Huyu akaja akasema kwamba pendeza sana mwaya, kwa kimoja makopa.